Ni jambo la ajabu sana wanadamu kujikuta wanamtumikia shetani wao bila kujua. Kwa muda mrefu sana dunia imekuwa chini ya utawala wa mpinga Kristo kwa siri, na dunia imekuwa ikimtumikia shetani usiku na mchana, na shetani amefanikiwa kwa nguvu zote kuanzisha makanisa elfu elfu. Amefanikiwa kuteka mifumo yote ya kielimu, amekamata mifumo yote ya kiutawala ulimwenguni kote, na watumishi wa Mungu wamejikuta hata misingi wanayojengewa makanisani na kuwa ni misingi ya kuzimu. Kwa njia hii watu wote wamejikuta wakimtumikia shetani bila wao kujua. Sasa basi, kwa sababu hiyo mbingu imeleta mfumo mpya utakaomwangusha shetani moja kwa moja. Ni mfumo wa huduma ya uamsho ulimwenguni. Ni huduma iliyokuja kuondoa mifumo yote ya kishetani ambayo imebatizwa majina matakatifu, lakini kumbe ni mifumo ya kuzimu. Shetani amedhihirishwa waziwazi. Shetani amefichuliwa kutoka kwenye maficho yake aliyokuwa amejificha. Naomba uwe na muda wa kutosha kusikiliza kila ambacho Mungu amekifunua ulimwenguni kutokana na utendaji wa kuzimu unaoendelea sasa hivi. Wale ambao wamekuwa wakiteswa na magonjwa, walikuwa wamekiteswa na roho za umaskini, wanaoteswa na kila aina ya roho chafu kutoka kuzimu, wamekuwa hasa wakishughulikia hayo mateso, wamekuwa wakishughulikia maonevu wanayoonewa na shetani. Lakini sikiliza nikwambie, hayo ni matokeo ya uwepo wa kuzimu na mifumo yake kwenye maisha yako ambayo umeiendea bila wewe kujua. Sasa shetani amefunuliwa waziwazi. Shughulikia uwepo wa shetani juu ya maisha yako. Shughulikia uwepo wa shetani juu ya mfumo wa kimaisha, ili shetani asipate nafasi ya kukamata maisha yako na kuweka uchafu wa kila aina. Asije akakutwika umaskini, asije akakutwika magonjwa, asije akakutwika mateso, asije akakutwika roho ya ukataliwa ambayo ni matokeo ya utendaji wake. Mungu akubariki kama ukitega masikio yako kusikia nini kilitokea, nini kilichojiri. Mungu akubariki. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Amen. Twende pamoja.
Mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, na asomaye na afahamu. Sasa huduma hii ya uamsho imekuja kuliondoa chukizo la uharibifu mahali patakatifu, liondoke. Kwa hiyo mifumo ambayo imeletwa kwenye utumishi huu ni mifumo ambayo haijawahi kutokea duniani. Narudia tena, mifumo ya uamsho ni mifumo ambayo haijawahi kutokea mahali popote katika dunia hii. Haijawahi kutokea mahali popote katika dunia yetu tulionayo. Ndiyo maana unaweza ukaambiwa jambo ukaliona la ajabu sana. Sasa angalia, Mungu akamleta mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa. Alimleta kutoka wapi? Alimleta kutoka eneo gani? Sasa sikia, maandiko yanasema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo kuna mateka yalitekwa yakaletwa ndani ya Mwalimu Tengwa. Kuna mateka yalinaswa mahali yakawekwa ndani ya Mwalimu Tengwa. Sasa yale mateka, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu, hautanielewa, hautanielewa, hautanielewa tu. Yani hautanielewa tu, mimi ninakwambia hautanielewa, rika sika, hautanielewa wewe. Unajua kuna wachungaji waliofyatuliwa na vyuo vya Biblia, hauwezi ukaelewa ninachokiongea hiki. Kuna watu waliotokana, waliolelewa lelewa tu kwenye vidini vidini huko, wakaibuka tu wanatafuta viela hela, wanatafuta hela kwenye huduma, wanatafuta umaarufu, hawataelewa. Sikiliza, Mungu aliisoma hii ramani yote, aliisoma hii ramani yote, aliisoma ramani yote, aliisoma akajua shida iko hapa, iko kwenye mfumo. Hata sikia. Kwa hiyo Mwalimu Tengwa aliletwa kuukabili mfumo, yaani aliletwa kuukabili mfumo. Naomba nirudi kwenye msingi niliyokujengea. Shida sio kuhubiri. Shida unahubiri ukiwa kwenye mfumo gani? Shida unahubiri ukiwa kwenye mfumo upi? Sasa wahubiri ni wengi, ila mfumo uliopo ni mmoja. Sasa Mwalimu Tengwa aliletwa kuvunja mifumo iliyopo duniani.
Leonardi ahubiri Injili, ili Shadrack Kankana ahubiri Injili, ili Dr. Kiula ahubiri Injili, ni lazima ule mfumo wa kwanza uliojengwa na yule joka uvunjwe. Mpaka sasa hivi, toka karne ya kwanza, hakuna mtu ambaye alipewa kalama ya kuvunja mfumo. Ndio maana unaona hata Paulo akisha kuhubiri Injili akaweka mfumo wa madhehebu. Watu wakaanza kuzini na wake za baba zao, wakaanza kuzini na wake za baba zao. Sasa leo wakati mtumishi wa Mungu anapokea huduma hii, anapewa kazi ya kuvunja mifumo iliyoko duniani. Baadhi ya wachungaji walielewa, wakasema hakika hiki ni kitu cha Mungu, wakaamua kuvunja mifumo ya dini zao. Baadaye wakatishiwa kunyimwa mishahara yao, wakatishiwa kuvunjika kwa ndoa zao, wakatishiwa, wakaamua kurudi kwenye mifumo. Injili ilianzia iliwahi kuingia Ukerewe, wako akina Changwe pale, walisikia injili hii wakaamua kuacha makanisa yao kwamba hiki ni kitu kingine, wakaja wakapigwa na maisha njiani. Walikuwepo akina Bonaventure Bilomo, walipoisikia injili hii, na bahati nzuri Mungu alikuwa anasema na Bonaventure siku zote, alikuwa anasema naye kwamba injili hii Mungu alishaniambia kwamba mimi sio wa hapa, kuna mahali naenda. Muulize kama hapo mahali moto ulipowaka, muulize kama aliendelea. Walikuwepo akina Yusuf Tegeja ambao walipokea injili kwa nguvu zote, waulize ni wapi waliposimamia. Walikuwepo akina Daudi Malendeja, mfumo ulipowataka waondoke kwenye ile mifumo ya kwanza ya kumiliki ministry, ili tukamate ufalme wa mbinguni, ili tukaipindue dunia, ili tukamate ufalme wa Mungu, tupindue mifumo ya kishetani duniani. Waulize ni wao waliishia wapi. Wengi waliishia kusema hatumuelewi huyu mtumishi, hatumuelewi huyu mtumishi, hatumuelewi mwalimu, hatumuelewi mwalimu. Waulize watumishi wa Mungu akina Deunista, wakati wanajaribu kuiona huduma hii kama dini, waulize ni nini hasa walichoambulia, kwamba ni mfumo ambao haujawahi kuwepo, ni kitu kilichosimamishwa kupinga mifumo ya kidunia. Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo neema ambayo Mungu ametushushia na neema ambayo Mungu ameishusha kupitia kwa Mwalimu Tengwa ni ili wewe ujue ni nini Mungu alikuwa amekusudia wewe ufanye, hata kama ulichopaswa kufanya kinaathiri mfumo wa maisha unaoendelea nao kwa sasa. Sasa anasema kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo tunaangalia the purpose iliyokuwa imesimama kwenye uumbaji. The purpose ni nini hasa ambacho kilikuwa kimesimama hadi Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ni nini kilichokuwa kimesimama hapo wakati Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu? Nini kilichokuwa kimesimama hapo? Nini kilichokuwa kimesimama wakati Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu ili akatawale? Anasema akatawale samaki wote wa baharini na wanyama wote na kila chenye kutambaa. Sasa kwa hiyo msimamo wa uwepo wa mwanadamu tokea agano la Mungu alilolifunua kwa Ibrahim, alilolifunua kwa Adam, alilolifunua kwa Musa, lilikuwa limesimamia kitu cha kutawala katika mfumo wa uumbaji wa Mungu aliyoweka duniani, ndipo ilipokuwa imesimamia hapo. Sasa twende tukaangalie upande wa Yesu. Je, Yesu alikuja kubadilisha hicho kitu?
Au alikuja kukithibitisha? Naomba tusome maandiko mawili tu hapo katika ile Mathayo alafu na Ufunuo. Twende tuanzie Mathayo sura ya tatu. Ngoja nisome sasa hii Mathayo 3 mstari wa kwanza. Anasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo anasema siku zile aliondokea Yohana nyikani akasema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tumeona watumishi wa Bwana. Sasa huyo ni Yohana Mbatizaji. Yesu naye alipoanza kuhubiri katika ile Mathayo 4:17 akasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hayo ni mahubiri ya Yesu. Huku mwanzo tumeona mahubiri ya Yohana Mbatizaji, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ni Mathayo 3:1. Lakini Mathayo 4:17 Yesu mwenyewe anahubiri kwa kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa ukiangalia Yesu alipoondoka, angalia kilichosimamiwa na mitume wake. Mathayo 10:7 anasema hivi, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbingu umekaribia. Huo sasa ndio ulikuwa mfumo ambao Yesu aliwaambia watumishi wake kwamba katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa watumishi wa Mungu, hili jambo la kusema ufalme wa Mungu umekaribia ni jambo zito sana. Ni jambo ambalo huwezi ukalieleza kwa namna moja ama nyingine watu wakakuelewa. Ni jambo pana sana, pana sana, pana mno. Yesu alikuwa anamaanisha kitu kikubwa mno. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu 26 anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale. Lengo la wewe kufananishwa na Mungu ni ili uwe na uwezo wa kutawala, uwe na mamlaka ya kutawala. Hata ili kulisisitiza hilo, wakati Yesu anakuja aliwasisitizia watu wakatawale. Na unapohubiri pia hubiri kwamba ufalme ule, utawala, ile mamlaka inakuja. Ndio uliokuwa msingi wa yale mambo. Sasa ukiangalia katika ile Ufunuo 5 mstari wa 9 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Yesu alikuja kuwafanya watu waweje? Ni kitu gani hasa alichokuja kukifanya Yesu kwa watu tofauti na kuwapa mamlaka ya kutawala? Bwana Yesu asifiwe sana. Nje na kutawala, Yesu alikuja kukupa nini? Kwa nini wewe unaokoka huwazi kutawala, unawaza kwenda mbinguni? Sasa sikatai kwenda mbinguni, sikatai, wala sisemi kwamba hatuendi mbinguni, ila nataka tu nikuulize swali. Kwa nini wewe ukiokoka wokovu wako haukufanyi kutawala?
Kwa nini wokovu wako hauhusiani na masuala ya utawala? Watumishi wa Bwana, kwa nini kuokoka kwetu hakuna uhusiano wowote na masuala ya utawala? Na wengi wameenda mbali zaidi wakasema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa hiyo utawala wamewaachia wapagani, wao wanashika ya Mungu. Yaani ufalme wamemwachia shetani, alafu wao wanashika ya Mungu. Sasa ufalme ni upi na uungu ni upi? Ufalme ni upi na uungu ni upi? Kwa sababu Mungu baada ya kuumba mbingu na nchi akamuumba mtu. Shadrack Kankana, umeumbwa ili iweje? Ili utawale. Agnes Bruno, mwambieni Agnes Bruno ameumbwa ili atawale. Dr. Kiula, umeumbwa ili utawale. Kama kuna kitu unakifanya nje ya utawala, you are wasting your time. Hey. Kama Leonard hawezi kuwa mtawala, Mungu bado hajaona. Has not seen anything on you. Hajaona kitu chochote kwako mpaka ifikie hatua utawale. Charles William, Victory na watumishi wa Mungu wengi, akina Melabi, akina Happiness, wengine majina yao naona huku sijayasave, watanisamee. Ila kuna mtumishi wa Mungu namba yake inaisha na 96. You are here, Mungu anataka utawale. Yaani wewe kama hautawali, yaani kwamba bado hujapita kwenye moto. Yaani kwa sababu moto wa Mungu ni ili utokezee kwenye ufalme. Kwa hiyo kama bado haujawa mfalme, moto haujakuwakia sawa sawa, inabidi tuchochee tanuru mara 7. Sasa niambie, mtumishi wa Mungu ambaye hakuwa mtawala ni nani? Kwa sababu Musa alikuwa ikulu ya Farao. Musa hakuwa Nyashishi wala Fumagira. Musa alikuwa ikulu ya Farao. Uliza habari za Ibrahim, baba wa imani. Mfalme Abimeleki alimpigia magoti. Uliza habari za Yusufu, alipita kwenye moto ili akawe mfalme Misri. Uliza habari za Danieli, Belshaza aliangamia mikononi mwa Danieli. Uliza habari za Nebukadreza, Danieli alisababisha Nebukadreza aandike barua ulimwenguni kote. Uliza habari za Eliya, Ahabu na wafalme wote waliandamana kumtafuta Ahabu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako, sio tu unene kwa lugha, ni ili Farao aseme tumpate wapi mtu kama huyu, mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake. Wanaoongea ni mawaziri. Lazima kiti cha enzi kiongee. Tumetupa watu watatu kwenye moto, lakini mimi naona mtu wa nne, na sura yake yeye yule mtu wa nne ni kama sura ya miungu. Watumishi wa Mungu, bila kutawala hatuwezi kudili na mikataba ya mashoga na usagaji kama hatuna watawala. Hatuwezi kuzuia ushoga kama hatujashika viti vya enzi. Hatuwezi kuzuia ulawiti. Utauzuiaje wakati wanaotawala hawana mpango na hayo mambo? Utazuiaje ushoga wakati hujashika kiti cha enzi? Na ndiyo maana shetani anapoona watakatifu wanashika viti vya enzi anawaangamiza. Unawezaje kuchukua maamuzi ya kubadilisha mfumo wa kimwenendo wa kitaifa au kimataifa kama hujashika mfumo wa kitawala. Yesu aliyokuwa anayahubiri sio yanayohubiriwa leo. Leo vinahubiriwa vitu vingine, kwa sababu mahubiri ya Yesu ni haya. Alipomaliza kufundisha watu wote wakashangaa, kwa sababu alikuwa anafundisha kama mtu mwenye mamlaka, sio kama walimu wao na waandishi. Uliza habari za Paulo, maandiko yanasema alipoingia kwenye mji watu wakasema waliopindua ulimwengu wamefika huku. Hakusema walokole wamefika huku. Hakusema walokole wamefika huku. Alisema waliopindua ulimwengu. Yani ulimwengu, yani majamaa yalikuwa yanaupindua ulimwengu. Baada ya kumpokea Yesu, yakabakisha kazi ya kuwaga yanaupinduaga tu ulimwengu. Yani yakabakisha kazi ya kuwa yanapinduaga tu ulimwengu. Leo tunakaa utumwani, alafu tunasema sisi ni watawala. So kuna vitu tunahitaji kuvifahamu katika msimu huu mpya ambao tunauendea, ili tuweze kupata watu ambao watatusaidia kwenda nao kazini. Tupate watu ambao watatusaidia kwenda nao kazini. Labda watumishi wa Mungu, niwape siri moja ambayo inaweza ikatusaidia kuelewa mambo kadha wa kadha. Wakati Yesu anataka kuondoka, aliwaambia wanafunzi wake kwamba katika ile Yohana 16 mstari wa 7 alisema, yawafaa ninyi mimi niondoke. Utasoma tu hapo kwa wakati wako uone kitu ambacho Yesu alikisema akiwa na uchungu sana. Akiwa na uchungu sana. Ngoja nikusomee kidogo kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7, anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Msaidizi atakuja kwenu. Sasa tuone huyo msaidizi kwa nini lazima aje. Nataka ushike haya mambo matatu. Nataka ushike haya mambo matatu ambayo yule msaidizi alikuja kuyafanya. Jambo la kwanza, mstari wa 8, Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu. Kwa hiyo jambo la kwanza alilokuja kuleta Yesu ni nguvu. Yaani Mungu alitaka ukiokoka unakuwa na nguvu. Ndio kipaumbele chake. Sasa kuna jambo la pili ambalo nataka ulione. Luka 24 anasema hivi, Luka 24 mstari wa 49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, lakini kaeni mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kaeni mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Mvikwe uwezo utokao juu. Jambo la ngapi hilo? La pili ambalo Yesu aliwaachia wanafunzi wake. Twende tukaangalie jambo la tatu. Jambo la tatu, Yohana 20:22. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa hili neno hautalielewa vizuri. Nataka nikusomee na Mathayo 10:1. Akawaita wanafunzi 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu. Nafikiri umeelewa vizuri sasa. Sasa nataka twende wote hadi Luka, ule Luka 10 mstari wa 19.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haleluya. Sasa nataka nikusomee mambo matatu konki ambayo Yesu aliyasema. Jambo la kwanza, aliwapa nguvu. Kwa hiyo kuokoka ni kujaa nguvu, kwa sababu huwezi kutawala kama huna nguvu. Jambo la pili ni uwezo. Nanyi mtavikwa uwezo utokao juu. Kwa hiyo huwezi kuokoka afu usiwe na uwezo afu kasema umeokoka, kwa sababu lazima ujipime kwa ulimwengu. Je, una uwezo wa kushindana na ulimwengu? Ili wewe uushinde ulimwengu ni lazima uwe na uwezo wa kuushinda ulimwengu. Jambo la tatu ni mamlaka. Lazima uwe na mamlaka. Ndio maana pale akasema kwamba mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Hiyo ni mamlaka. Akawapa amri juu ya pepo wachafu. Hiyo ni mamlaka. Akasema nimewapa amri ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hiyo ni mamlaka tumepewa. Hiyo ni mamlaka tumepewa. Asa nyoka inayoongelewa hapa ni mfumo unaoitawala dunia kiuchumi. Mfumo unaoitawala dunia kiuchumi, ambapo ulimwengu wote na mataifa yote yaliyoko duniani yanautegemea ule mfumo wa joka. Ule mfumo wa joka ndio unaotegemewa na dunia yote ili kuendesha mambo yao. Kwa hiyo unapoona mambo yanaenda hivi au yanaenda vile, ni joka linaamua. Kwa sababu leo Waafrika wanaweza wakakubali ushoga, lakini hao Waafrika wanamsingizia mzungu kwamba wazungu ndio wametulazimisha tukubali ushoga. Haya, nenda kawaulize wazungu, aliyewalazimisha ni nani wakubali ushoga? Aliyewalazimisha wazungu ni nani? Utagundua kwa wazungu wamelazimishwa na joka. Ndio linalotawala benki zote za dunia, ndio linalotawala mahospitali makubwa ya dunia, ndio linalotawala mikutano mikubwa kabisa ya kimataifa. Joka ndio linaloitawala, linapitisha sera zake. Zile sera zinaendelea kulinyonya kanisa na kuua watu wa Mungu. Sasa wewe unawezaje kuokoka wakati bado unaishi kwa mfumo ulioasisiwa na joka? Unaokokaje? Unaokokaje sasa wewe? Unawezaje kuokoka kwenye mfumo ulioasisiwa na joka? Unasema unajuaje? Sikiliza. Mungu alimuumba mtu ili atawale. Aliyemuondolea utawala ni joka. Bado watu hawajaelewa. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Ufunuo. Tuanze na ile sura ya 12. Anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake tai ya nyota 12, naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Na ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi na nyota miguuni mwake. Anapoongelea mwanamke anamaanisha mtu wa Mungu. Anamwongelea Dr. Kiula, mtu wa Mungu amevikwa jua na nyota. Anamwongelea Leonard. Sasa linakuwepo joka ambalo linataka huyu mwanamke akizaa limeze mtoto. Wakati wao unasema niko kwenye ajira, kumbe ni lile joka limemeza kipawa chako. Wakati unasema niko kwenye ofisi nafanya kazi, kumbe uko kwenye mdomo wa joka, wewe bila kujua. Wakati wao unamshukuru Mungu, nimepata ajira, ninapata mshahara kwa mwezi, kumbe joka linashangilia. Uko kwenye mifumo ya joka, wewe bila kujua. Yuko mtu pale juu anayekutawala akisingizia katiba, huku anakutawala wewe, anakuamulia maisha yako. Hata kama ukiambiwa kama Shadraka alivyoambiwa acha kazi leo, haiwezekani tu. Ni mpaka ujaze fomu upeleke mahali mpaka Ijumaa ndo unajikuta unaweza kuacha, sio leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile joka limemeza kile kipawa. Lenyewe linasingizia ujaza kwanza fomu, kuna makaratasi, linatumia mfumo wa makaratasi. Unasema unajuaje? Yesu alisema hivi, mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, hamchukii mama yake, hamchukii mke wake, hachukii watoto wake, naam, na hata nafsi yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa nini Yesu hakusema mtu akija kwangu na hayachukii mapepo, hamchukii shetani, hamchukii mkuu wa anga, wala hamchukii joka, hawezi kuwa mwanafunzi wangu? Kwa nini hakuwataja majoka? Joka linapokuwa linakuja kwako haliji kama joka, linabeba sura ya kawaida tu. Linaweza likawa mfumo wa kisheria, linaweza likawa mfumo wa kimaisha, linaweza likawa upepo unaovuma, linaweza likawa kimbunga, linaweza likawa kitu chochote. Na wakati unapambana nalo, moto lazima ukuwakie kweli kweli. Na ndiyo maana akasema kwamba lile kundi la tatu nitaleta na kulipitisha kwenye moto. Kwa hiyo iko mifumo imewekwa, ni mifumo kabisa ya kimaisha, lakini ni mkia wa lile joka. Lenyewe unakuta limeweka kichwa London, Uingereza, au limeweka kichwa New York, au limeweka kichwa Dubai, halafu mikia limepeleka nchi zingine zote. Maamuzi yanatoka Marekani, maamuzi yanatoka nchi zote kubwa, halafu nchi zingine ndogo ndogo zinatii tu. Kwa sababu gani? Joka limekwisha kuweka mfumo, linawafanya watu wa Mungu wasitawale. Sasa angalia ile Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza. Kisha nikaona ishara, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kinywa kama cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo matatu nataka uyahesabu, alafu niambie umegundua nini. Alionekana joka anayekamata vipawa vya watu, halafu akaonekana mnyama mwingine, halafu yule joka akataka kumtuma huyu mnyama duniani, halafu akampa vitu vitatu. Nataka tuvihesabu hivyo vitu. Na yule mnyama niliyemwona, tuko mstari wa pili, Ufunuo 13. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake. Jambo la kwanza, akampa nguvu zake. Yule joka akampa mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi, maana yake mamlaka. Akampa kiti chake cha enzi na uwezo mwingi, akampa na uwezo mwingi. Kwa nini yule joka alimpa mnyama nguvu, akampa kiti, maana yake mamlaka, akampa uwezo, alimpa vitu vitatu? Kwa nini yule mnyama alipewa vitu vitatu? Sikiliza, ngoja tusome ule mstari wa 7. Anasema hivi, mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Sikiliza. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Unaposhindana na mtu ambaye ana kisu, ni rahisi wewe kwenda na kisu. Unaposhindana na mtu ana bunduki, ni rahisi na wewe kwenda na bunduki. Unaposhindana na mtu mwenye mabomu ya nyuklia, kama huna nyuklia huwezi ukashindana naye. Sasa joka kabla hajaenda kufanya vita na watakatifu, aliambiwa silaha wanazotumia watakatifu. Watakatifu Yesu aliwapa silaha tatu. Aliwapa nguvu, aliwapa mamlaka, aliwapa na uwezo. Sasa sikiliza vizuri. Huyu mnyama akapewa uwezo. Huyu mnyama akapewa nguvu. Huyu mnyama akapewa mamlaka. Akaenda kushindana na watakatifu. Biblia inasema kwamba akawashinda. Akawashinda. Tumeelewana sawa sawa? Huyu mnyama akawashinda watakatifu. Watakatifu waliposhindwa, ndipo viti vya enzi wakanyang'anywa.
Ndipo mambo ya kimamlaka ya kimaamuzi wakanyang'anywa. Ndipo mambo ya uwezo wakanyang'anywa. Unasema mamlaka akapewa nani? Sikiliza vizuri. Unapoona ushoga unaingizwa kisheria. Unapoona ushoga unaingia kisheria, ujue msimamizi wa zile sheria sio mtakatifu. Unapoona ushoga unaingia kisheria, ujue msimamizi wa zile sheria sio mtakatifu. Wakati ambapo Shedrack Kankana alitakiwa asimame kwenye lile eneo ambalo linaamua ushoga uingie au usiingie, kwa sababu mnyama amekwisha kumuondoa mtakatifu kwa ile nguvu na uwezo aliopewa. Unakuta Shedrack Kankana ni mwalimu wa shule ya msingi kijijini, halafu ndiye ambaye anaongoza HudumayaUamsho ulimwenguni. Unapotaka mamlaka ikae ndani ya Leonardi, unakuta Leonardi hiyo mamlaka yeye hana. Mamlaka imepewa serikali ya Urusi, watu wa Marekani ndio wanaoiendesha dunia. Unasema hiki kitu Yesu hakukiona? Alikiona. Ndio maana katika ile Mathayo 24 anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, na asomaye na afahamu. Sasa mahali patakatifu ni wapi? Ni mahali penye kutengeneza haki za kibinadamu. Imesimama sheria ya ushoga, yamesimama mambo yanayoipinga neema ambayo Yesu alishusha duniani. Sasa katika sura hii na katika mfumo huu lazima iingizwe elimu sasa makanisani inayowaambia watu wanaompokea Yesu kwamba kuokoka ni swala la kuacha dhambi ili wewe uende mbinguni, ili watu wanaookoka wasiingie kwenye harakati za kutafuta ufalme, ili washike viti vya enzi, halafu mambo ya haki na sheria yatawale ulimwenguni. Kwa hiyo wanaondolewa kwenye kutafuta ufalme, wanaondolewa kwenye kutafuta mamlaka. Ndio maana ukimwambia mtumishi wa Mungu, kwa mfano ukimwambia Charles William, ukamwambia kwamba mtumishi wa Mungu, wewe una taaluma ya elimu, hebu fungua chuo sasa, fungua shule ili uwe unamiliki shule. Baada ya miaka miwili mitatu utakuwa na shule 4 5, baadaye utamiliki chuo kikuu. Alafu watoto wako watakapokuta baba ana vyuo vikuu viwili, watoto wako watatengenezewa mazingira ya kumiliki vyuo vikuu kabisa kama vya Oxford, ili baada ya miaka 20 30 tuwe na watakatifu ambao ndio wenye sauti kubwa duniani. Charles William anakuambia, mimi ni mtumwa bwana, mimi kazi yangu ni kuangalia nisizini, nisiibe, ili nisiende motoni. Kwa masuala ya ajira niache tu mimi niendelee kuwa mwalimu wa chekechea hapa, maadamu wananipa 100,000 kwa mwezi na nitosha kabisa, maadamu watoto wangu wanaishi. Kwa nini umetoka kule kwenye maono ya kumiliki vyuo vikuu? Kwa nini unakubali kuingia kwenye hili swala la utumwa? Kwa nini huku unakuwa mwepesi kukubali? Kwa nini huku haukubali? Ni kwa sababu chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu. Wala hajiulizi kwamba kwa nini Biblia tuliyoishika yumo Yusufu aliyekuwa waziri mkuu wa Misri, yumo Mordekai aliyekuwa waziri wakati wa Ahasuero, yumo Danieli aliyekuwa mkuu wa mawaziri wakati wa Dario. Kwa nini wewe uko hivyo? Unagundua ni mfumo wa joka uliowekwa leo kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo maana inafikia hatua Unajikuta kiongozi wa kanisa la kilokole yuko Freemason. Yaani Freemason ndo anakuwa askofu mkuu, alafu anaongoza wachungaji wa kiroho, alafu yeye yuko Freemason. Yaani inawezekanaje? Ni kwa sababu tumekuwa na utakatifu wa kwenye makaratasi. Hatujaelewa hasa yule Roho Mtakatifu aliyeshuka wakati wa Pentekoste, Roho Mtakatifu aliyepasua bahari ya Shamu, Roho Mtakatifu aliyemleta Joshua mpaka kwenye ukuta wa Yeriko, Yeriko ikaachia, ikaanguka chini. Roho Mtakatifu aliyetiisha miungu ya Farao mpaka Yusufu akawa waziri mkuu. Roho Mtakatifu aliyempa Danieli maono. Roho Mtakatifu aliyesumbua utawala wa Babeli, utawala wa Ashuru, utawala wa Rumi. Huyo Roho Mtakatifu ambaye utawala wa Rumi katika karne ya 4 walikaa kikao ili kupunguza nguvu ya watakatifu, ili wasiteseke, maana waliteswa mno. Watakatifu ni watu hatari mno kama wakijielewa engo zao. Wapatikane wapi watu ambao wanaipokea Injili kama mtu anayepokea kiapo cha kifalme? Si kama watu wananielewa vizuri. Injili sio kushika maiki. Injili ni kuiendea mifumo ya kimfumo, ili mfumo usiwafanye watu watumwa au wajinga. Sawa. Sasa tuangalie haya mambo kiundani kidogo ili tuweze kuelewa, ili uweze kuelewa na pengine yaweze kukusaidia katika mwenendo. Tuna dunia tayari ambayo imekwisha kuharibika, na tuna dunia ambayo tayari imekwisha kuingia kwenye shida. Labda nikupe tu mfano kidogo. Kanisa la TAG lina katiba yake na lina utaratibu wake na lina kanuni zake. Sasa wakati Moses Kulola alipojaa nguvu ya Mungu na akataka kwenda kuilipua dunia na kumuondoa joka na shetani na mpinga Kristo ili wana wa Mungu wawe huru. Sasa nisikilize vizuri. TAG hawakumzuia Moses Kulola kuhubiri Injili, wala hawakumzuia kujaa Roho, wala hawakumzuia kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ila TAG walimwambia tu Kulola kwamba tunaomba ufuate utaratibu uliowekwa na kanisa, tunaomba ufuate mfumo uliowekwa na kanisa ili twende kwa utaratibu. Moses Kulola akakubali kwenda na ule utaratibu, lakini yule Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Moses Kulola akakataa, akasema hapana, huwezi ukanipangia, huwezi ukanipangia. Ndipo ugomvi kati ya TAG na Moses Kulola ulipoanzia. Ile nguvu ya Moses Kulola ilipolipuka, utawala uliokuwepo kipindi kile ukasema hapana, Moses Kulola, anzisha kitu chako, waache TAG waendelee na utaratibu wao walionao. Moses Kulola naye akaanzisha kanisa lake la EAGT. Lakini ile nguvu iliyokuwa ndani ya yule mzee, hata hao EAGT wenyewe wakishaweka mifumo, ile nguvu tena ilimsumbua yeye, na pengine ndiyo maana alikufa mapema. Ilimsumbua sana.
Na ikafikia hatua baada ya kuwa ameondoka duniani Mzee Kulola, kanisa la EAGT likapasuka katikati. Manake watu waliokuwa wanasimama na waliokuwa wanasimama na mfumo wa roho ya Kulola na watu waliokuwa wanasimama na mfumo wa katiba na mwenendo wa dini wakagawanyika. Leo kuna AGCCI, alafu kuna AGT iliyobaki kama AGT. Sasa unaona mifumo iliyoko duniani automatic imesha kuwa mifumo ambayo haimruhusu tena Roho Mtakatifu kuflow, haimruhusu tena ile mifumo kuflow, haimruhusu tena, haimruhusu. Ndio maana Mungu anayeweza yote, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anaweza kuambia acha kazi leo, lakini mifumo ikakataa. Sasa angalia, kwa hiyo inakuwa ni vita kati ya sauti ya Mungu na mfumo uliokwisha kuasisiwa dunia. Kwa hiyo hata kama ukihubiri volume 1, volume 2, volume 3 mpaka volume 100, kama bado unatembea kwenye mfumo, zile volume hazisi kitu kwako. Unasema unajuaje? Ngoja nikusomee ile Luka 14. Luka 14 mstari wa 25 ili uweze kuelewa ninaongelea nini. Kitabu cha Luka 14 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia. Sikiliza, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume au na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sasa hapo ni kabla ya kuwa mwanafunzi, labda haujanielewa vizuri. Na makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, wakisikiliza mafundisho yake ili waokoke, wakisikiliza mafundisho yake ili wafae, Yesu aliwageukia akawaambia hivi, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, mama yake, watoto wake, mke wake, mme wake, ndugu zake wake na wa kiume, hata nafsi yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Biblia haisemi hawezi kuokoka. Hawezi kuwa mwanafunzi. Kabla hujasikiliza volume, kabla hujasajiliwa darasani, kabla hujajiunga na hicho chuo cha Yesu, qualification ya kwanza, je, umepita huu mtihani? Je, bado unampenda baba yako au mama yako au mtoto wako au mke wako? Bado unapenda kazi yako? Bado unapenda nafsi yako? Kama bado unaipenda hiyo, maana yake ni kwamba haya masomo ya Yesu hayakuhusu. Utakamo tu, lakini hayakuhusu tu. Hayakuhusu tu, yale hayakuhusu. Ukishaacha vyote, ukishayachukia hayo, ndipo sasa unaingizwa chekechea, darasa la kwanza. Ndipo sasa unaanza A, E, I, O, U. Baada ya kuwa sasa umemaliza hiyo ungwe ya kwanza, ndipo unaingizwa huku. Sasa dunia ya leo hakuna mtu anayemchukia baba yake, hakuna mtu anayemchukia mama yake, wala mke wake, wala watoto, wala mali zake, wala nafsi yake. Lakini wakiwa katika hali ya kutokuvichukia hivyo, wako makanisani wanasali. Sikiliza, narudia tena. Watu wakiwa hawajaufanya huu mtihani wa kuchukia mambo yao, kabla hawajaufanya mtihani, wao wameshajihesabu kwamba ni wanafunzi wa Yesu. Je, ni kweli ni wanafunzi wa Yesu? Sasa nisikize vizuri. Kwa sababu hii, Kwa sababu ya kigezo hiki ndiyo maana Yesu anasema silioni kanisa langu. Kwa sababu ya kigezo hiki ndiyo maana Yesu anasema hivi, silioni kanisa langu. Ndiyo maana Yesu anasema silioni kanisa langu. Kwa hiyo ili kanisa lipatikane, ili apatikane mtu wa kwanza, ni lazima apite huu mtihani. Ili apatikane mtu wa pili, lazima naye apite huu mtihani. Ili apatikane wa tatu, ni lazima apite huu mtihani. Ili apatikane wa nne, ni lazima apite huu mtihani. Asa pengine mpaka sasa hivi sijui wako wangapi, sijui mpaka sasa hivi, sijui mpaka sasa hivi, sielewi. Useme wewe ni mwanafunzi wa Yesu kwa sababu unatoa sadaka. Useme wewe ni mwanafunzi wa Yesu kwa sababu unasikiliza volume. Lazima kwanza upite kwenye huu mtihani, ndipo sasa wewe unaweza ukawa miongoni sasa mwa watu ambao walikwisha kutangulia mbele za haki. Labda nikuonyeshe mtu mmoja aliyewahi kutangulia mbele ya haki, ni Mtume Paulo. Mtume Paulo. Unasema unajuaje? Alisema hivi, mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na niliyahesabu kuwa hasara. Niliyaona kama hasara, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Sasa niambie, ni kitu gani kilichotokea kwake baada ya kuqualify? Mtume Paulo baada ya kuqualify, Mtume Paulo akaipindua dunia. Alipoqualify Paulo, alipoqualify, alipofanikiwa kuacha vyote, akaipindua dunia. Sasa nakuona wewe uko kwenye mstari, umetangaza vita ya kuipindua dunia wakati wewe mwenyewe umeshapinduliwa. Umeshapinduliwa na ajira yako, umeshapinduliwa na mke wako, umeshapinduliwa na mme wako, umepinduliwa na biashara yako, umepinduliwa na watoto wako, umepinduliwa na hali ya maisha. Mwingine nafsi yake imempindua. Yaani unatangaza kuipindua dunia wakati huko shimoni. Kwa sababu baada ya Paulo kuipindua dunia, hakuna mtu mwingine tunayemuona akineno kwamba naye aliipindua dunia. Maana Yusufu aliipindua dunia ya Farao. Musa aliipindua dunia nyakati zile za Farao. Danieli alipindua dunia ya Belshaza wakati wa Umedi na Uajemi. Alipindua dunia nyakati zile. Alipindua Babeli mpaka Nebukadneza akasema mtu yeyote asiyeabudu kwa Mungu wa Danieli auawe. Nani ambaye aliqualify eneo hili asipindue dunia? Muulize Elia, alipindua dunia wakati wa Ahabu. Uliza habari za Yohana Mbatizaji alipoenda nyikani kama kuna mtu alibaki mjini. Uliza habari za Yohana Mbatizaji alipoenda nyikani kama kuna mtu alibaki mjini. Uliza habari za Kristo. Wokovu ni ufalme. Huwezi ukasema nimeokoka wakati unatawaliwa. Huwezi. Huwezi ukaokolewa alafu ukatawaliwa. Utalazimishwa kuwa shoga tu. Utalazimishwa tu. Hebu washumu kama Shedrack Kankana, unamiliki vyuo vyako, utaruhusu shoga uingie? Charles William, unamiliki vyuo vyako, utaruhusu shoga uingie? Dr. Kiula, ukimiliki mahospitali yako makubwa au ukamiliki makampuni ya utafiti wa dawa ulimwenguni, ukamiliki makampuni ya utafiti wa dawa ulimwenguni kama yanayomilikiwa na akina Bill Gates, utamiliki ushenzi uingie kwenye masuala ya mfumo wa afya? Tukiwa na watu wanaosimamia makampuni ya kilimo ulimwenguni, utaruhusu dunia iangamie? Ni kwa sababu mmeiacha dunia itawaliwe na wapagani. Mmeiacha dunia mikononi mwa watu ambao hawafai. Ndiyo maana wametumia nafasi zao walizonazo kuingiza vitu vya ajabu. Ninyi mmedanganywa kwamba tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Kwani Musa hakwenda mbinguni? Mbona alitawala baadaye akaenda mbinguni? Mbona Ibrahimu alitawala baadaye akaenda mbinguni? Sasa sikiliza, sikiliza nikuambie kitu kimoja. Wakati Yesu anaanza kazi alisema, wote walionitangulia ni wezi na ni wanyang'anyi, na kondoo hakuwasikia.
Kuna watu waga wanatumwa kabla ya suluhisho halisi kuja. Hao wachungaji wote mnaowaona hao ni Mungu amewatuma, lakini wamegeuka kuwa wanyang'anyi. Hao maaskofu wote mnaowaona, hao maaskofu wote mnaowaona hao maaskofu ni Mungu amewatuma. Hao manabii wote mnaowaona wamegeuka kuwa manabii wa uongo ni Mungu aliyewatuma. Lakini katikati ya safari mfumo umewageuza kuwa wanyang'anyi. Mfumo umewageuza kuwa mbwa mwitu. Mfumo umewageuza kuwa mbwa mwitu. Ndio maana Yesu akasema silioni kanisa langu. Silioni kanisa langu. Na yanayohubiriwa makanisani yote ni ili waende kuzimu. Umeelewa sawa sawa? Wote ambao wamesimama kwenye nafasi zao, wamesimama maeneo mbalimbali, hawakuwa katika nafasi ambayo Mungu alitaka waenende kwa mfumo huo. Ndio maana Danieli akamuonya Belshaza. Danieli akamuonya Belshaza. Akasema kiti hiki sio cha kwako. Kiti hiki sio cha baba yako. Kiti hiki ni cha Mungu. Na unatakiwa utubu mbele za Bwana. Akamwambia mfalme, tubu mbele za Bwana. Wewe huo uwezo huna. Wewe unawafuata wauza nyanya, unawaambia Yesu anarudi. Kwa hiyo aache kuuza nyanya afanyeje sasa kama Yesu anarudi? Lakini kama ungelikamata mfumo wa nyanya zote duniani, wewe ndio ukawa supplier wa nyanya zote duniani, ungelisema leo masuala ya kuuza nyanya yote yasitishwe. Naomba wote tu tumtafute Mungu kwanza. Wiki hii yote tusiuze nyanya, tumtafute kwanza Mungu. Una mamlaka hiyo? Kwa sababu matajiri wa dunia wanaamua tu watu wasisali, wanaleta corona. Wakishaleta corona hakuna mtu kwenda kanisani. Na kweli mnakaa. Mnakaa. Ndio maana aliyekuwa rais hayati Magufuli akasema hamna, hakuna kujifungia. Haya ni mapepo, hakuna kujifungia, tuombe siku tatu. Kwa sababu alikuwa na mamlaka, watu walitii, hawakujifungia. Naambia kama asingelikuwa na mamlaka, situngejifungia kama nchi nyingine. Ndio ujue kwa nini shetani anataka kwanza mamlaka. Rais Magufuli aliposema msijifungie, watu wote hawakujifungia. Kwa nini? Kwa sababu ana mamlaka. Sasa assume kama rais wa Marekani au rais wa Russia, naye angelikuwa ni mtu wa Mungu, angeliamuru tu. Ndio maana unaona Donald Trump alisema tu kwamba Yerusalemu ni mji mkuu wa Israeli. Kwani alikaa madarakani? Si unaona muhula mmoja tu akamuondoa. Sasa watumishi wa Mungu tusidanganyike. Kuna kitu bado hakijafundishwa. Sasa Mungu alipoona wachungaji hawaenendi sawasawa na makusudi yake, maaskofu hawaenendi sawasawa na makusudi yake, alipoona manabii na mitume hawaenendi sawasawa na makusudi yake, ndipo akaleta HudumayaUamsho, ambayo huduma hii jambo lake la kwanza kabisa ililokuja kulifanya duniani, jambo la kwanza kabisa ambalo HudumayaUamsho imekuja kuifanya duniani ni kuondoa mifumo. Ni kuondoa mifumo. Hata kama mtumishi ukishika mic ukaenda kuhubiri makongamano, ukaenda kuhubiri, ukapita barabara kwa barabara, ukaenda redio zote ukahubiri, kama mifumo sio ya Mungu, you are wasting your time. Kama mifumo sio ya Mungu, unapoteza muda. Ndio maana unaona tuna waimbaji wazuri sana, wanaanza vizuri, halafu baadaye wanaanza kuimba uhuni. Unakuta mwimbaji anaimba vizuri sana, anaimba vizuri sana, lakini askofu wake ni Freemason.
Mwisho wa siku yule mwimbaji anaanza kuimba vitu vya ajabu ajabu. Tunao waimbaji wazuri sana kama akina Bahati Bukuku. Tunao waimbaji wazuri sana kama akina Rose Muhando. Tunao waimbaji wazuri sana kama akina Christina Shusho. Tuna waimbaji wazuri sana kama akina Mwambwene Mwasongwe. Tuna waimbaji wazuri sana kama leo wale wanaoimba wale wa Forest. Sasa waulize kama albamu zao za kwanza na albamu walizomalizia sasa hivi, waulize kama zinafanana. Ni nani huyo? Ni mfumo. Mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, na asomaye na afahamu. Sasa huduma hii ya uamsho imekuja kuliondoa chukizo la uharibifu mahali patakatifu, liondoke. Kwa hiyo mifumo ambayo imeletwa kwenye utumishi huu ni mifumo ambayo haijawahi kutokea duniani. Narudia tena, mifumo ya uamsho ni mifumo ambayo haijawahi kutokea mahali popote katika dunia hii. Haijawahi kutokea mahali popote katika dunia yetu tulionayo. Ndiyo maana unaweza ukaambiwa jambo ukaliona la ajabu sana. Sasa angalia, Mungu akamleta mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa. Alimleta kutoka wapi? Alimleta kutoka eneo gani? Sasa sikia, maandiko yanasema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo kuna mateka yalitekwa yakaletwa ndani ya Mwalimu Tengwa. Kuna mateka yalinaswa mahali yakawekwa ndani ya Mwalimu Tengwa. Sasa yale mateka, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu, hautanielewa, hautanielewa, hautanielewa tu. Yaani hautanielewa tu, mimi ninakwambia hautanielewa, rikosika, hautanielewa wewe. Unajua kuna wachungaji waliofyatuliwa na vyuo vya Biblia, hauwezi ukaelewa ninachokiongea hiki. Kuna watu waliotokana, waliolelewa lelewa tu kwenye vidini vidini huko, wakaibuka tu wanatafuta viela hela, wanatafuta hela kwenye huduma, wanatafuta umaarufu, hawataelewa. Sikiliza, Mungu aliisoma hii ramani yote, aliisoma hii ramani yote, aliisoma ramani yote, aliisoma akajua shida iko hapa, iko kwenye mfumo. Hata sikia. Kwa hiyo Mwalimu Tengwa aliletwa kuukabili mfumo, yaani aliletwa kuukabili mfumo. Naomba nirudi kwenye msingi niliyokujengea. Shida sio kuhubiri. Shida unahubiri ukiwa kwenye mfumo gani? Shida unahubiri ukiwa kwenye mfumo upi? Sasa wahubiri ni wengi, ila mfumo uliopo ni mmoja. Sasa Mwalimu Tengwa aliletwa kuvunja mifumo iliyopo duniani ili Leonardi ahubiri Injili, ili Shadrack Kankana ahubiri Injili, ili Dr. Kiula ahubiri Injili. Ni lazima ule mfumo wa kwanza uliojengwa na yule joka uvunjwe. Mpaka sasa hivi, toka karne ya kwanza, hakuna mtu ambaye alipewa kalama ya kuvunja mfumo. Ndio maana unaona hata Paulo akisha kuhubiri Injili akaweka mfumo wa madhehebu. Watu wakaanza kuzini na wake za baba zao, wakaanza kuzini na wake za baba zao. Sasa leo wakati mtumishi wa Mungu anapokea huduma hii, anapewa kazi ya kuvunja mifumo iliyoko duniani. Baadhi ya wachungaji walielewa, wakasema hakika hiki ni kitu cha Mungu, wakaamua kuvunja mifumo ya dini zao. Baadaye wakatishiwa kunyimwa mishahara yao, wakatishiwa kuvunjika kwa ndoa zao, wakatishiwa, wakaamua kurudi kwenye mifumo. Injili ilianzia iliwahi kuingia Ukerewe. Wako akina Changwe pale, walisikia injili hii, wakaamua kuacha makanisa yao kwamba hiki ni kitu kingine. Wakaja wakapigwa na maisha njiani. Walikuwepo akina Bonaventure Bilomo, walipoisikia injili hii, na bahati nzuri Mungu alikuwa anasema na Bonaventure siku zote, alikuwa anasema naye kwamba Injili hii Mungu aliniambia kwamba mimi sio wa hapa, kuna mahali naenda. Muulize kama hapo mahali moto ulipowaka, muulize kama aliendelea. Walikuwepo akina Yusuf Tegeja ambao walipokea injili kwa nguvu zote. Waulize ni wapi waliposimamia. Walikuwepo akina Daudi Malendeja. Mfumo ulipowataka waondoke kwenye ile mifumo ya kwanza ya kumiliki ministry, ili tukamate ufalme wa mbinguni, ili tukaipindue dunia, ili tukamate ufalme wa Mungu, tupindue mifumo ya kishetani duniani. Waulize ni wao waliishia wapi. Wengi waliishia kusema hatumuelewi huyu mtumishi, hatumuelewi huyu mtumishi, hatumuelewi mwalimu, hatumuelewi mwalimu. Waulize watumishi wa Mungu akina Deunista, wakati wanajaribu kuiona huduma hii kama dini, waulize ni nini hasa walichoambulia, kwamba ni mfumo ambao haujawahi kuwepo, ni kitu kilichosimamishwa kupinga mifumo ya kidunia. Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo neema ambayo Mungu ametushushia na neema ambayo Mungu ameishusha kupitia kwa Mwalimu Tengwa ni ili wewe ujue ni nini Mungu alikuwa amekusudia wewe ufanye, hata kama ulichopaswa kufanya kinaathiri mfumo wa maisha unaoendelea nao kwa sasa. Nani aliyekuambia wewe ni mtu unayefaa kuajiriwa? Nani aliyekuambia wewe unatakiwa kuajiriwa? Nani aliyekufundisha? Kwa nini wewe umekubali kuajiriwa? Kwa nini wewe umekubali kuajiriwa? Kwa nini uajiriwe? Kwa nini uajiriwe? Kwa nini wewe usiajiri? Na kwa nini liwepo taifa kubwa duniani tofauti na taifa lako? Kwa nini liwepo taifa kubwa kuliko taifa lako? Kwa nini mpagani awe na uwezo wa kutengeneza bilioni 1 kwa mwezi, halafu wewe unategemea mshahara wa 200,000 300,000 kwa mwezi? Kwa nini? Ni kwa sababu umeingizwa kwenye mifumo ya kuzimu. Oh, jitakase, jitakase, Yesu anarudi, jitakase. Hapana. Kuishi maisha matakatifu ni kuishi ndani ya Kristo. Ukishakuwa na nia ya Kristo, dhambi utaifanyia wapi? Halafu kwa habari ya dhambi, Biblia inasemaje kwa habari ya dhambi? Twende Warumi 5. Warumi 5 ndio ujue kwamba kuna mambo uko bize nayo alafu ni ushenzi tu. Yaani kuna mambo uko nayo uko bize nayo alafu ni ushenzi tu. Yo, tujitakase, tujitakase. Nani amekuchafua? Yaani ujitakase, nani amekuchafua? Ukishaokoka nani atakaye kuchafua tena? Yaani ukishaokoka mwenye uwezo wa kukuchafua ni nani? Yaani nani mwenye uwezo wa kukuchafua? Ngoja nikusomee tu hapa andiko moja hapa, Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Haleluya. Nisikilize vizuri. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mtoto aliyezaliwa leo amefanya dhambi saa ngapi? Kwa sababu na yeye ana mauti, ndio maana ana malaria. Na yeye ana mauti, ndio maana anakuwa shako. Amefanya dhambi saa ngapi? Soma maandiko wewe. Ikiwa kwa kukosa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, dhambi imeletwa na mtu mmoja tu, Adamu. Baada ya kosa la Adamu, watu wote wakawa wenye dhambi, bila kujali umefanya au hujafanya, umezini hujazini, umeiba hujaiba. Kama Adamu alifanya kosa, dhambi ikaingia na mauti. Kwa hiyo alitakiwa mtu mmoja tena aje badala ya Adamu. Kama huyu mmoja amefanya dhambi, anatakiwa apatikane mmoja atende haki, halafu watu wote wahesabiwe haki. Kwa hiyo dhambi iliingizwa na mtu mmoja na haki iliingizwa na mtu mmoja. Kwa hiyo kwa Adam tulipokea dhambi, adhabu ya mauti, kwa sababu tumetenda dhambi pamoja na Adam. Kwa Yesu tumekuwa wenye haki pamoja na Kristo. Yesu ametenda haki, sisi tukawa wenye haki. Adamu alifanya dhambi, sisi tukawa wenye dhambi. Kwa hiyo Tukiwa duniani kazi yetu sisi ni kutawala, sio kujiona nimekosea, nimetenda dhambi, oh ni tupu, oh jamani, oh nimetenda dhambi mara saba. Ukitawala dhambi utaifanyia wapi? Kama uko bize na Kristo, dhambi utaifanya saa ngapi? Tumenyang'anywa funguo za uzima. Asa mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa anapojaribu kukuonyesha wewe, pita hapa, pita hapa, njoo huku, nenda kule, pitia hapa, ndiyo kalama yake, ndicho alichoitwa kuja kufanya. Ndiyo maana aliwaambia taifa kuna mapigo yanakuja, inabidi mtubu. Wakakataa, Mungu akapiga. Dubai akapiga, akasema vita inakuja, ikaja ikawapiga. Alisema mawe yatatoka mbinguni, yakaja Hanang yakawapiga. Alisema vitakuja vimbunga, vimekuja vimewapiga. Sasa hayo ni mapigo ya kitaifa na kimataifa aliyowaambia. Halafu cha ajabu mpaka sasa hivi hawatii. Haya, kuna watu aliwaambia mtu mmoja mmoja, wewe fanya hivi, na alivyofanya ndivyo ikawa hivyo hivyo. Maana yake ni kwamba mwalimu amepewa kutamka neno kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo usitegemee mwalimu wewe akufundishe masomo 100, masomo 40, kwa sababu masomo ni haya. Mwalimu amekaa na Danieli pale mlima Sayuni muda mrefu sana akisikiliza volume Danieli. Lakini mwalimu aliposimama kwenye zamu yake kutamka neno ambalo Mungu amempa nafasi ya kutamka jambo, akamwambia Danieli, wewe sio mhubiri, kazi yako ni kutumwa hapa na pale. Danieli akakataa. Sasa unasikiliza volume za nini? Yaani kama umekataa volume unazisikiliza za nini sasa? Huja qualify kuwa mwanafunzi wewe. Unapoambiwa fanya moja, usiende mbili. Fanya ile moja, maana ndo neema yake aliyopewa. Leonard aliambiwa wewe ni kilio, wewe ni kilio, wewe ni kilio, wewe ni kilio, wewe ni kilio. Muulize kama Leonard analia, utamkuta naye anahubiri. Wewe unahubiri kwa sababu joka na yule shetani amekuweka wewe kuwa mhubiri kwa mifumo, lakini wewe katika uhalisia wewe sio mhubiri, wewe ni kilio. Ni kwa sababu umeambiwa jambo ambalo halijawahi kutokea duniani, kwamba kuna mtu amepewa wito wa kulia tu, hana wito mwingine, yeye kazi yake ni kulia tu, ndio wito aliopewa. Kila mtu kuna jambo alilopewa, huwezi ukalijua, ni mpaka mwalimu akwambie fanya hivi. Labda nikupe mfano halisi. Mimi nimekuwa nikifundisha kwa miaka mingi sana, nikifundisha makongamano mbalimbali na maeneo mbalimbali, na pengine kwa sababu nimemaliza chuo kikuu nikasomea mambo ya ualimu, hata nilipookoka pia nikatamani niendelee kufundisha, lakini mwalimu akaniambia, wewe ni nabii, wewe ni nabii, hata kama unafundisha lakini wewe ni nabii, wewe ni nabii. Sasa niambie basi nisiwe nabii, nisitii alichokisema yeye, kwamba sasa mimi nishupaze shingo kwamba mimi bana naweza hiki au napenda hiki. No! Ukishaambiwa wewe ni fulani, ujue ndivyo ulivyo hivyo. Maana yeye amezaliwa kutamka jambo juu ya taifa, amezaliwa kutamka jambo juu ya wachungaji, amezaliwa kutamka jambo juu ya maaskofu, amezaliwa kutamka jambo juu ya maisha ya watu. Kwa hiyo kama taifa la Tanzania litamsikiliza, litapona. Kama serikali ya Kenya ikimsikiliza mwalimu, itapona. Kama Marekani wakimsikiliza watapona. Kama wakuu wa mikoa wakimsikiliza watapona. Na nataka nikwambie, yeyote ambaye atakataa kusikiliza ataangamia. Naam, mmekwisha kuangamia. Maana mnaishi wapi sasa kama hamjaangamia? Mko wapi? Mko wapi mpaka sasa hivi? Aliposema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza, alimaanisha kama Yusufu alikuwa waziri mkuu wa Misri, wewe utakuwa rais wa Misri. Kama Musa aliyepelekwa kwenye makao makuu ya Farao, wewe utaenda makao makuu ya rais wa Urusi. Lakini elimu tuliyopewa sisi, tumepewa kusafisha kitu ambacho Yesu alishamaliza usafi.
Wewe ni mtakatifu, si kwa matendo yako, ni kwa sababu iko neema ya Mungu imekufunika. Kazi yako wewe, sikiliza mwalimu anasema nini, ili mwalimu akupange mahali ambapo Mungu alikuwa amekukusudia ukae tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wako watu wamejiita maaskofu. Sikiliza, huwezi ukajijua wewe ni nani, ni mpaka karama ya Mungu ikutambulisha wewe ni nani. Sasa mifumo ya pesa unazozipokea isikudanganye ukaiacha elimu hii. Nataka niwaambie watu wa Mungu, ni rahisi kudanganyika kwamba tunasikiliza volume, lakini ni ngumu sana kutii kile Yesu anachokisema. Ndio maana akasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyafanyi ninayowaagiza? Sababu anayowaagiza ndo hasa target yake, ndo hasa target yake. Huwezi ukatoboa, huwezi tu, huwezi ukatoboa, huwezi ukatoboa. Hii huduma ndo huduma iliyokuja kuipanga dunia. Hii ndiyo huduma iliyokuja kuipanga dunia, ndiyo hii. Na Mwalimu Tengwa ndiye aliyepewa dhamana ya kuipanga dunia. Nakwambia haya maneno sikwambii ili uamini. Nakwambia hata kama umeenda jehanamu, uende ukiwa unajua kwamba nimeenda jehanamu nikiwa najua. Kuna maaskofu fulani hapo Dodoma, maaskofu fulani fulani, hata majina yao nishawasahau, make majina ya namna hiyo hata waga siyakumbuki. Eti oh, Mwalimu Tengwa njoo uwe mwinjilisti wangu, eh? Nitakuwa nakupeleka Marekani, nitakupeleka Israeli, nitakupeleka China. Pumbavu! China! Wakati wa China wanatakiwa waje kwako, wewe unataka kwenda China? Eti eh? Jamani, wanaohitaji maombi, naona watu wanapanda wanakwea pipa wanaenda Marekani. Naona watu wanakwea pipa wanaenda Marekani. Kwani Marekani ni wapi? Nani aliyekwambia tunaokoka tuende Marekani? Sikiliza, huduma hii wa Marekani watakwea pipa watakuja. Wa China ndio wanatakiwa wafanye maombi ili wakutane na sisi. Wa Marekani ndio wanatakiwa wafanye maombi wakutane na sisi. Waarabu wafanye maombi ili Mungu ape neema ya kukutana na sisi. Kwa sababu sisi ni wafalme, sio wa dunia hii peke yake, mbinguni na duniani. Sasa kama kuna watu, kama kuna vinyago vinasema sisi ni wana uamsho, sisi ni wana uamsho. Wana uamsho, wewe ni mwana uamsho wewe. Toka hapo. Unaongeza idadi ya watu tu. Mimi ni mwana uamsho. Unaujua uamsho wewe? Unaujua uamsho wewe? Unaujua uamsho wewe? Wewe chezea hao, chezea hao wenzako hao. Wewe unaujua uamsho wewe? Unaijua huduma hii? Unaijua huduma hii wewe? Unaijua huduma hii? Unajua gharama zilizotumika hii huduma isimame? Unajua mbinu Mungu aliyoifanya kunikutanisha na Mwalimu Tengwa? Unaijua hiyo huduma? Unaijua gharama Mungu aliyoichukua? Unajua gharama Mungu aliyoichukua? Chezea watu ambao hawamsikii Mungu. Chezea watu wanaotafuta pesa, sio watu walioletwa duniani kuipindua dunia. Usicheze na watu waliotumwa halafu wamekabidhiwa upanga, halafu Mungu kwao ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni. Sikiliza, cheza na hao watu unaochezea. Yalitangazwa mapigo mwaka jana. Yalitangazwa mapigo mwaka jana. Dubai imepigwa mafuriko mpaka imekubali. Mafuriko yamepiga nchi mbalimbali. Vimbunga vimepiga, mawe yamepiga. Vita inaendelea baadhi ya mataifa. Mapigo yalitangazwa na Mwalimu Tengwa mwaka jana. Sasa kama hamjatii bado, kama hamjatii bado, atakaza tena. Mtaimba tu. Nyie mnatumia ubabe wa kimwili. Huduma hii yenyewe inaendaga mbinguni, inafungua tu mahali. Kuna button tu inafungua tu mahali, halafu mnasikilizia. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri mlichomfanyia Kulola mnaweza mkakifanya kwenye uamsho, ni kwa sababu hamjui Mwalimu Tengwa ni mtu wa aina gani sasa hivi. Kama kuna mtu anafikiri huduma hii itakuwa kama Musa aliyeishia jangwani, amejidanganya. Kama kuna mtu anafikiri huduma hii ni liturujia za kibinadamu, Apotelee mbali. Kama kuna mtu amefikiri huduma hii iko after money, inatafuta maisha ya mtu au mali zake, amepotelea mbali. Huduma hii inataka watu wa Mungu warudi kwenye mstari. Ndio target kubwa ya huduma hii. Inataka watu wa Mungu warudi kwenye mstari. Na Mungu amekwisha kuweka miundombinu yote katika ulimwengu wa roho. Mungu amekwisha kuweka kila kitu mbinguni na duniani. Mpaka sasa hivi tunajua ni roho ipi katika ulimwengu wa roho inayowapa nguvu mashoga. Inajulikana. Tunajua mpaka sasa kanisa la Mungu, yule joka mkuu amekaa engo gani kwenye pembe za dunia, kinaeleweka. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kufanya ni kukubali na kutii. Ni kukubali na kutii ndicho unachotakiwa kufanya. Na akili yako iwe empty. Empty kabisa. Akili yako isiwe na kitu chochote. Tunaanza upya maisha duniani. Maisha yanaanza upya. Starting point. Hatuna kitu tunachokielewa zaidi ya kile tunachokitoa kwenye madhabahu ya huduma ya uamsho. Hakuna kitu unachopaswa kukielewa mpaka sasa. Hakuna historia inayotakiwa kuandikwa katika maisha yako isipokuwa jambo la kwanza ni kujua yuko mtu ameletwa duniani ili kuipanga dunia. Kwa hiyo si swala la kusema ne Shadrack Kankana fungua shule hapo wanafunzi waje, no. Yeye ndo anayepanga. Shadrack Kankana fanya hivi, Dr. Kiula fanya hivi, Agnes Bruno fanya hivi, William fanya hivi, Victory fanya hivi. Kwa hiyo useme siwezi, hapana. Tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Mungu awabariki sana. Awabariki sana. Mungu awabariki sana.